صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم. صل على محمد يا ربي صل عليه.
Information ambaye hamjasikia siku yoyote ama popote pale, nataka mpate alafu mtoke mwende. Unajua sisi Waislamu watu wengi wamekuwa hawajatuelewa. Sisi Waislamu watu wengi wamekuwa hawajajua mambo yetu na dini yetu inafundisha nini. Watu kama nyinyi Wakristo ni watu wazuri, mnawekanga crusade, mko na watu Jehovah Witness wanatembea wanafundisha watu maneno ya Mungu, unaona eh? Sisi hatufundishi watu. Sasa watu hawajui anything about Islam. So tukasema wacha tutoke nje kidogo, tafute watu kama kina, unasema nani? Watu kama Chris ama mtu kama Chelsea ama Rooney, tuongee naye at least nikupe information moja au mbili, then utoke ukienda at least upate faida. Si ni kweli? Kuna shida kweli? Nini about ambayo umesikia about Islam? Anything umesikia?
Tunajua tuna respect dini yenu sana.
Na respect eh? But anything good umesikia about, hata si na respect Christianity. In fact, tuna respect in a very high order. In fact, our Holy Quran ndio kitabu yetu. Nyinyi si ni Biblia? Yetu ni Holy Quran. Quran imefundisha kwamba Ukristo ama Wakristo ndio marafiki wa Waislamu. Siishaelewana? Quran imefundisha kwamba Wakristo ni watu wasomi. Those are verses in the Holy Quran. Na Muhammad nani ashamsikia? Umemsikia? Umemsikia kama nani?
Prophet nini?
Exactly, is a prophet. Na wewe umemsikia hivyo? Is a prophet eh? Na wewe umesikia is a prophet, si ndio? Prophet ni yule ametumwa na Mungu. So Muhammad wakati alipotumwa na Mungu alipata Saudi Arabia, kipindi hiyo watu wanaabudu masanamu. Na ibada ya sanamu Mungu amekataza. Walikuwa wanaabudu masanamu kama 360 kitu kama hiyo. So akakuja akawakataza kwamba hizi sanamu haziwasaidii, haziongei, hawezi kakusaidia, hata yenyewe haiwezi kujisaidia. Unaona? Kwa hiyo akaambia msiabudu masanamu, rudini mumwabudu Mungu. Ushaona? So wale Waarabu waliposikia hivyo wakakasirika, wakasema huwezi endelea kutufundisha, sisi tumezoea kuabudu masanamu. Kwa hiyo wakamfukuza. Walipomfukuza nini ilifanyika? Muhammad is a prophet of God. What happened? Mungu akamwambia ende Ethiopia. Why ende Ethiopia? Ethiopia kulikuwa kuna Mkristo. Ushasikia? Akaambia Ethiopia iko Mkristo ambaye ni mzuri, akisikia kwamba umeenda ukataza wale wasiabudu masanamu, yeye atakupokea. And that's what happened. Muhammad akakaa kule, akakaa vizuri. Kwa hiyo Qur'ani inafundisha kwamba nyinyi ndio marafiki zetu na sisi ni marafiki zenyu. Tunakaa pamoja saa hizi. Kwa mfano mimi naishi hapa Komarock. Ushaona? Nyumba ambayo naishi si ya Muislamu, ni ya Mkristo. Sijui kama tuko pamoja. Tukienda Eastleigh pale biashara ni za Waislamu, si ni kweli? Wale kama leo umeenda Christmas, vile naelekea wakati wa Christmas, saa hizi asubuhi mimi nimetoka Eastleigh, hakuna na mahali ya kupita. But who are doing the shopping? Si Waislamu, ni Wakristo. Wananunua kwetu, wengine wananunua wholesale, wengine wanaenda wanauza. Unaona? Kwa hiyo hakuna vita katikati ya Uislamu na nini. What happens ni kwamba media ndio inaleta wrong information. That's what's happened. Kwa hiyo nyinyi ni marafiki zetu na tunapenda sana kwamba at least mjue maneno ya Mungu. Kwa hiyo Uislamu kwanza inafundisha Mungu ni mmoja, anaitwa Allah. Sijui tuko pamoja. Ukisikia Allah ni jina ya Mungu. Watu wengine wanasema Allah ni sanamu, si kweli. Allah ni Mungu creator, ule ambaye haonekani, ule ambaye ameumba the heavens and the earth in 6 days, ule ameumba kila kitu in 6 days. Ushasikia? Huyu anaitwa Allah kwa Kiarabu. Ndio Mungu ambaye Waislamu wanamwabudu. Huyo Allah hana mtoto, hana mtu wa pili, hana rafiki, yani tuseme, yani hana wa pili wake. Yuko mmoja ambaye sisi wote tunaamini hivi. So tunaamini Mungu ni mmoja ama kuna ha?
Sa nyinyi hamwamini na Yesu?
Yesu tunamwamini. Yesu tunamwamini. Na in fact hata ni maswali mzuri. If wewe kama as a Muslim you don't believe in Jesus, ukakataa Yesu, you are not a Muslim. Sijui tuko pamoja. In fact in the Holy Quran, na mshaona Quran? Wewe ushaona? Uko nayo?
Niko na marafiki.
Uko na marafiki eh? Mshaona Quran? In the Holy Quran, Muhammad amepewa Quran na Mungu.
Siye mwandishi, even is not the author. Yeye ameletewa za revelation kutoka kwa Mungu, kaletwa kwake. Now hapo ndani ya Quran Muhammad ako mentioned only 4 times. Tuko pamoja? But Jesus is mentioned by name 25 times. Sijui tuko pamoja?
Jina Yesu imeandikwa kwa Quran.
Imeandikwa. Imeandikwa. Sijui tuko pamoja? Kwa hiyo he is mentioned. Hassan, hebu nisaidie Quran. He is mentioned 25 times in the Holy Quran. In the Holy Quran there is a chapter inaitwa chapter Mary. Do you know Mary? Who is Mary?
Mother of Jesus.
Mother of Jesus. In the Holy Quran there is a chapter called chapter Mary, yani the chapter of Mother of Jesus. In the Holy Quran hakuna chapter inaitwa Amina. Amina is the mother of Muhammad. Hakuna, lakini ya Mary iko. Sijui shaelewana. In the Holy Quran kuna chapter inaitwa Al Imran. Do you know Al Imran? Family of Imran. Who is Imran? Imran ni mama ya Mary, ni baba ya Mary. Hapa nikiuliza baba ya Maria, ya Mary, nani anaweza sema? Lakini Quran imemention. Ushaona? In the Quran imemention baba ya Mary, but in the Quran haija mention baba ya Muhammad. Chapter inaitwa baba ya Muhammad. Sijui ushaelewana? So we as Muslims in the Holy Quran tumemuinua Yesu kwa tunasema daraja ya juu sana, na tunamrecognize. Na if hautakubali, hutamkubali Yesu, wewe imani yako Islam imeisha. Kitu opposite ambaye mimi najua nyinyi mnajua, kitu opposite na vile watu wengi hufikiria kwamba Waislamu wanapinga Yesu. It's not true. Waislamu hawapingi Yesu. Leo bahati mbaya sijatembea na vitabu, ningetembea nayo ningewapea kila moja copy of the Quran, lakini sijatembea naye, but maybe God willing next week naweza enda nayo. Sasa naomba kitu kimoja, mi najua nyote mko na marafiki wa Kiislamu, sio? Uko naye? Naye rafiki yangu Roni, uko rafiki wa Kiislamu? Is there anything ambayo mnaonanga funny kwa Waislamu ambaye hamuelewi? I'm just giving you a chance. You ask whatever you like to know about Islam. Anything ambayo unaona labda mbona huyu mtu akienda kuabudu anaweka kichwa chini? Why is this guy going to the mosque, not going to the church? Why are these guys going 5 times a day?
Yeah, Friday.
Why?
Naonanga Friday mnaoshanga mguu.
Tunaosha mguu.
Nilikuwa shule.
Aha.
Sasa unajua huwezi enda bafu. Walikuwa wanaosha mguu.
Ngoja ngupende ngongee vizuri. Unasema Friday?
Waislamu shule yetu, marafiki zangu walikuwa na ikifika masaa fulani every lunch time walikuwa wanaosha mguu, uso na mikono. Mbona mlikuwa mnafanyanga hiyo?
Okay. Wewe unasoma boarding eh?
Ah, mimi nishamaliza, nilikuwa nasoma yeah.
Ushamaliza? Last year?
This year.
This year ndo umemaliza. Sasa hiyo uko free. Eh? Kwa hiyo tukuombee Mungu upite vizuri uende university.
Mimi
Ubarikiwe sana na Mungu asaidie uende university. Sawa eh? Sasa hiyo kitendo ulikuwa unaona wanafanya inaitwa kutawadha. Muslims before they pray wanaosha mikono, wanaosha uso, wanaosha na miguu before they pray. Hiyo kitendo inaitwa kutawadha. Na ni sheria ndani ya Quran. Mwenyezi Mungu ametuambia kabla ya kusali tuoshe mikono, tuoshe miguu, tuoshe uso. By the way, nikukurekebisha kidogo, nikurectify, it's not only not only on Fridays, ni kila siku una suppose kuosha mikono na miguu na uso 5 times ukienda kupray. Ushaona eh? Not only Friday.
Oh, nimekumbuka ilikuwa inafika saa 7 after lunch walikuwa wanafanya hivyo.
Okay.
Every kuanzia Monday mpaka Saturday ndo walikuwa naona.
Okay. Kwa hiyo hii inaitwa kutawadha. Ni sheria katika sheria. Hebu msomee kidogo asikie this verse, alafu tupatie pia dada yetu aulize.
Haya, bismillahi rahmani rahim. Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, ukisikia in the Holy Quran, yani inakusudia Waislamu. Bi maana enyi Waislamu. Twende.
mnaposimama kwa ajili ya swala, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni,
Unaona? Mnaposimama kwa ajili ya kusali, yani when you want to pray. Unaona? Before you pray, unaosha mikono, unaosha miguu, unaosha uso, unaosha kila pahali. Twende.
na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba basi ogeni.
Bas, mpaka hapo imetosha. Kwa hiyo ni sheria ambaye Mungu ametuambia kwamba before we pray tunaenda kuosha mikono, miguu na kila mahali. Yaani ni kama something we call spiritual cleanse, exactly. Kitu kama hiyo. The same thing iko Jesus amefundisha. Wewe unajua hivyo?
Kwa Bible.
Kwa Bible iko. Are you aware?
Ah, yes, siko hiyo.
Na Sister Chelsea?
In the book of
No, I'm not aware.
You are not aware?
John.
Okay. Naruni?
Ah, sijui.
Hujui mambo kama hayo.
Yes.
It's there in the Bible.
John, kai hapo basi.
In fact, wacha nikufunze.
Nifunze nijue.
At least ukitoka hapo utakuwa umepata faida moja ama mbili, si ni kweli? Ameuliza kwa nini Waislamu unaosha mikono na miguu na kila kitu. Hiyo kitendo inaitwa kutawadha kwa Quran. Kwanza nimekuonesha ni katika sheria yetu. The same same thing iko kwa Biblia. Jesus amefundisha. Hebu nisomee John 13 verse 5. Kama ungekuwa na kalamu unge note down. Do you have? Muko na smartphones?
Cha kwangu amebeba peke yake.
Wewe peke yako uko naye? Nitakupa link and then baadaye utakuja alafu nitaenda kuangalia.
Takupatia link.
Then zile nini utakuja kuziandika chini, si ndio? Na pia kuna so many videos ambayo mtaangalia and then mtafaidika na mafundisho. Hata kama leo tutatoka tunaenda mahali ingine, mnakuwa mnatufuatilia tu mkisoma, ama sivyo? Haya, 13 chapter 13 verse 5. John 13:5.
Kisha akatia maji katika bakuli, huyo ni Yesu,
Yesu anatia maji katika bakuli.
akaanza kuwatawadha. Akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Yes. Yesu ameweka maji kwa bakuli, anaanza kutawadha wanafunzi miguu. Kwa hiyo neno ambayo imetumika here in the Bible ni neno kutawadha. Ametia kwa bakuli Yesu, that is Jesus. Ameanza kutawadha wanafunzi miguu. He had 12 disciples, ndio? Anawatawadha, twende.
Hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe hautanitawadha miguu mimi?
Unaona, wakati anapokuwa anatawadha wanafunzi wengine wote, akafikia Simon Petro. Simon Peter akamwambia, no Jesus, wewe hautanitawadha miguu. Ushaona?
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hulijui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Yesu anamwambia ile maneno ama kitendo unafanya sahihi hautaijua sahihi, yani you will not understand it now but you will understand it later, baadaye ndio utaijua. Sawa?
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo ulijui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Sawa.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
For the second time Peter anakataa kutawadha miguu. Kuja rafiki yangu njoo. For the second time anakataa Yesu asimtawadhe miguu. Unaona? Mara ya pili. Haya, twende. Vipi rafiki yangu?
Poa sana.
Uko poa eh?
Fiti.
Karibu sana tusikie maneno ya Mungu alafu uende ukienda. At least upate faida moja mbili then uende.
Haina shida.
Nataka tu dakika yako mbili tatu.
Haina shida.
Haya, twende.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Aha. Aha. So unaona anataka kumtawadha, ametawadha kila mtu, amefika kwa Peter. Peter akakataa. Then akarudia tena akamwambia ninachofanya wewe hujui sasa. Peter bado akakataa mara ya pili. Akamwambia sasa kama umekataa, kama mimi sitakutawadha, hutakuwa na shirika nami. Unajua maana ya shirika? Bi maana hutakuwa companion wangu, wewe shika njia yako uende. Ushaona eh? So kwa ufupi ni kwamba mtu kama hatawadhi hawezi kuwa na shirika na nani?
Na Yesu.
Na Yesu. So Petro aliposikia atakuwa na shirika alifanyaje?
Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Unaona eh? Sasa Petro aliposikia atakosa ile kuwako na shirika na Yesu akasema, Bwana, si miguu yangu tu na mikono yangu hata na kichwa changu pia. Bi maana alikubali kutawadha. Rafiki yangu nafikiri umekuja sasa, nataka ucatch up. Huyu ameuliza swali, nyinyi Waislamu kwa nini mkienda kusali mnaosha mikono, miguu na nini? So nikamuonesha kwa Quran kwamba ni sheria katika Quran. Nao tumeangalia kwa Bible. Kwa Bible tunapata pia Yesu anafundisha the same same thing kwa wanafunzi. So alipokuwa anafundisha wanafunzi akaanza kuwaosha mikono na miguu, ambaye kitendo inaitwa kutawadha. Kutawadha neno ya Kiswahili, kwa Kiarabu imetaja kutawadha sasa. Unaona eh? So huyu alipoenda anatawadha wanafunzi akuja kwa Petro, Petro akakataa. Yesu akamwambia utakuwa na shirika nami. So Petro aliposikia hivyo akakubali kutawadha. Swali la msingi, the key question ama the key point hapa ni neno kutawadha. Hii kutawadha ni nini?
Tawala. Hiyo kuosha mkono na miguu ndo mwende usali.
Aha. Ehe, wewe umepata, is the right definition. Kuosha mikono na kuosha miguu kabla ya kusali. Ushaona?
That's the right definition and that's what the Bible defines. Hebu muoneshe neno kutawadha. Nataka usome mwenyewe. Unaosha mikono, unaosha miguu kabla hujasali. Hiyo ndio kutawadha. Hebu soma.
Mpe asome, mpe mic.
Unaona eh?
Kutawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Umeona eh? Mbele ya kusali. Not ati this is the Holy Bible, the King James Version, Kiswahili, the Swahili version of King James Version 1952. Sawa? Iko kwa version ya 1952 ya King James. So hiyo kitendo iko tangu wakati wa Yesu. Na unaposoma katika John 2 mpaka 10 inasema ilikuwa ni tabia na desturi ya Wayahudi kutawadha. In fact walikuwa wamejichimbia kisima kwa ajili ya hiyo tu. Hiyo wakienda kusali wanapita pale wanatawadha, ndio wanaingia wanasali. Shanipata vizuri? Umenielewa? Asante sana. Haya, Sister Chelsea, nakupa chance.
Mi niko na marafiki shule wako na hizi Quran na wanasemanga ati hatufai kuzishika. Saa sijui kama ni ukweli.
Aha, asante. Exactly. Ah, marafiki uko nao, uko na hii Quran, wanakwambia haufai kuishika. So ndio swali. Na umemaliza pia ama?
Naenda form.
Sasa unaenda form 3? Ah, wewe jikaze tu, ni mwaka huu, mwaka ujao unakuwa pia raia. Unaanza kuhustle kama sisi hapa hivi, ujue vile hii Kenya iko. Sasa kuna one thing nataka uelewe. Kama Qurani hii ukiangalia iko na two sides eh.
Wewe tayari.
Kuna this side na kuna this Swahili side. Kuna hii Qurani ambayo iko na Arabic text. Unaona, this is a revelation. Hii wakati unapotaka kwenda kushika na kugusa na kusoma, inafaa yani unakuwa katika in a state of purity. Ushaona? Yaani kwanza umeoga and then umetawadha hasa. Kwa hiyo you are clean. Ndio hapo sasa unaruhusiwa kushika Quran. Uisome. Unaona? Yaani maanake hata hii unajua kitabu ya Mungu lazima uheshimu, si ndio? Kwa mfano wewe kitu kizuri chako ambayo iko nayo ndani ya nyumba, unataka mchezo nayo? Ile kitu unaona hii ni precious, unaichunga, unaweka pahali pazuri, unaipanguza kila saa, sio eh? So na sisi hii Quran is a precious thing to us. Tunajua iko na revelation. So before you read the Holy Quran, you must, kuna masheria kidogo, unaosha, you are clean, unatawadha, unakuwa msafi, ndio unaweza ukaigusa and then ukaisoma. Ushaona eh? Sasa ndio anakuambia hauwezi ukagusa ukasoma kwa sababu ya ni sheria katika sheria za Mungu. Na amezungumza pale ndani. Hebu soma tusikie. Ni ngapi?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
56 77.
Aha.
Hakika hii bila ya shaka ni Qur'ani tukufu.
Unaona? Kwanza Mungu ameitaja tukufu, yani kitu takatifu.
Ni
Ushaona? Hii Qur'an ni tukufu. Twende.
katika kitabu kilichohifadhiwa, hapana akigusaye,
Aha. Karibu rafiki yangu, njoo tu hapo karibu. Hapana akigusa.
hapana akigusaye
Unasikia baba?
ila waliotakaswa.
Aha. Aha. Unaona eh? Yaani haugusi isipokuwa mpaka umetakasika, yani wewe you are clean. Ndio sasa unaruhusiwa kusoma Quran. Kwa hiyo ni sheria katika sheria ya kitabu ya Mungu mwenyewe ameweka pale. Unajua Waislamu kama Mungu amesema kitu hapa sisi tunafuata. Nyie mnafuata kitu Mungu akisema kwa Biblia?
Ah, si zote.
Si zote. Kwa nini? Mbona mnafuata nusu?
Wote, kila mtu anafuata, ni yeye peke yake.
Hatujui. Hatujui.
Wao wanafuata yote?
Mimi nafuata.
Haya.
11 sawa.
Rafiki yangu njoo hapa karibu. Tutaona tu kama unafuata zote. Haya, Roni, nakupa chance. Hebu niulize swali lolote. Kwa sababu mimi najua uko na mambo mengi. Na hii chance kama hii utapata inakujanga once in a blue moon. Leo tumepatania hapa, labda utatuona tena. Utakuwa na maswali na kusumbua, hujui utauliza nani. Nakupia chance. Hebu niulize swali moja. Tupate wote faida. Alafu sasa kama mnataka uondoka basi.
Mi kenye nashangaa ni kenye mujiuliza, yani mbona mtu hawezi ingia kwa mosque na short?
Hawezi ingia kwa mosque na
Short.
Short kinyasa.
short. Ah, okay.
Alafu hiyo moon na hiyo stars huko hapo kwa mosque, mujiuliza sana.
Ni nini? Kwa maswali nzuri, maswali ya faida.
Swali nzuri.
Wewe unauliza, kuna mwingine haulizi. Kuna mwingine anaangalia, ile kuna pale kuna moon, kuna star. Hao Waislamu wanaabudu hii. Iko maswali kama, in fact I don't know. Haikuwa last week but the last week but one tulikuwa hapa, the same same question ikaulizwa na mtu. Sasa Waislamu kwanza, sisi tunafuata sheria za Mungu. Katika sheria za Mungu amepanga kwamba mwanaume Kuna kitu inaitwa yani amejistiri. Unajua kuna kujistiri? Yani umejifunika kwamba uko in a state kwamba yani unasema uko tuseme wazi ama tupu ama uchi. Ushaona? Bimaana kwamba mwanaume katika sheria ya Kiislamu anajifunika kutoka hapo, unaona kwa kitovu hapa juu kidogo hapa mpaka hapa.
Umepita magoti.
Hiyo ukishavaa hivyo katika Uislamu uko sawa. You are not naked. Kwa wanaume sasa. Ushaona eh? That's why unaona kila Muislamu lazima mara mingi unaona amevaa. Sio rahisi. Wewe ushaona Muislamu kwa rahisi amevaa short anatembea tao ama popote. Sio kitu ya kawaida. In fact ni ule mmoja mmoja ule pengine mambo yake kona kona na anajificha.
Na ukiangalia vizuri imepita magoti.
Lakini utaona lazima unapata imepita magoti kwa sababu ndio sheria ambayo tumewekewa katika vitabu vyetu. Kwa mwanamke sasa, kwa mwanamke ni vile unavyoona, mwanamke anajifunika nini yote kutoka juu mpaka chini, isipokuwa hapa mkono, unaona hii mkono hii na hapa uso peke yake. That's why hasa ndakupa chance after unafikiri ni wewe. That's why ukiona wanawake wetu wote wale kina mama wote madada zetu wote wamevaa wamejifunika kabisa, kwa sababu wao sasa, yani ile nakedness yao ni mwili popote, ile mwili mzima isipokuwa hapa na hapa.
Kwani kina Maria walikuwa wanavaaje kwa Biblia?
Tushaelewa? Exactly.
Kina Sarai
Ukiangalia hata kama Mariamu ile movie unaona amejifunika vizuri. Ukiangalia hata mama zetu wa zamani wamevaa hivyo. Lakini sasa sahii tukiangalia sister yetu hapa, dada usemaje nikuletee buibui mingi.
wanasema ni fashion, they move time.
Ushaona? So ni katika Quran Mungu ndo amesema wajifunike. Hebu nisomee Quran 33 ngapi? 50 na Quran 33:56 nafikiri. 56.
Ahzab aya
Hiyo ni sheria katika Quran. Alafu tuangalie katika Bible. Tukishamaliza hapo, alafu sasa tuangalie hiyo star ni nini? Rafiki yetu pia aulize.
ni 36.
33 36. Sure.
Haiwezi 56 naona ni mambo ingine. Bismillahirrahmanirrahim. Ewe nabii, waambie wake zako na binti zako na wake za waumini
Aha. Unaona, waambie wake zako na binti zako, yani waumini bimaana ni wake za Waislamu, yani zale wale wake zetu, watoto wetu, wasichana wetu, waambie nini?
wateremshie nguo zao,
Unaona, wateremshe nguo zao.
hivyo ni karibu kuweza kutambulikana wasiudhiwe.
Unaona eh? Yaani watatambulika kama ni watu wacha Mungu wasipate kuudhiwa. Na ni kweli leo ukiona hata pale mtu wa makanga pale amesimama, unaona, apate kama dada yetu amevaa vizuri, huwezi ona anamuudhi. In fact anamuita vizuri na heshima na polepole. Ama ni uongo, sister?
Patie mfano wa Wagedhomo.
Hebu vaa hivyo uone. Hata wenyewe watakuwa wanaogopa, wakuje dada karibu, unaona eh?
Kama utembea na Wagedhomo, unajua Wagedhomo, Mokorino, tembea hapo na Mokorino rafiki yako, kwa nyinyi wawili nani manamba atachokoza?
Exactly. Unaona eh? Kwa hiyo hiyo kuvaa hivyo ndio urembo. Yaani ni urembo wa mwanamke ni kuvaa hivyo vizuri, unajistiri nini yote mzima. Na pia Biblia imefundisha. Hebu nisomee 2:9 Timotheo wa kwanza. Alafu dada, next week mimi nakuletea nini? Nakuletea buibui na nini?
Buibui full kitambaa ya kichwa, alafu ile Amina.
Kuja hapo uchukue. Free. Nikuletee ngapi? 2 ama 3?
Yote.
Kwanza utapendeza sana. Haya.
Timotheo
Tulikuwa Iten. Akakuja msichana mmoja alikuwa anauza sel kidogo na nini. Ilikuwa Safaricom kadi.
Safaricom. Yes.
Then tulikuwa tunazungumza tu hivi. Akaamua kusilimu, lakini bahati siku hiyo tulikuwa tumebeba. Tukamvalisha pale. Ay, ilikuwa shida.
Mwingine alisilimu
Mwingine ilibidi asilimu.
hapo hapo.
Hawa mtu amebadilika nini? Twende. Kwa hiyo ni urembo hivyo.
Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza.
Ama unangi wanavaa vizuri. So anapendeza. Mimi nakuletea pia. Twende.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri.
2:9. Umeona eh? Hiyo ni Biblia. Inasema yani ujipambe kwa mavazi ambayo inakustiri. Na ile kukustiri kwa mwanamke ni mwili yote isipokuwa uso na mkono. Tuko pamoja? Kwa hiyo kwa mwanamke ni the whole body, kwa mwanaume ni kutoka hapa mpaka hapa. Sawa eh? Hiyo ilikuwa question number 1. Question number 2. Mwezi na star ina maana gani kwa msikiti? Jibu ndio hii.
Mwezi na star iko na maana. Maana yake ni ile tu, yani kuonesha sign kwamba ile ni msikiti. Haina kitu zaidi ya hapo. Maana yake tu yani mtu akipita ajue hiyo ni msikiti. Kwa nini inakuwa hivyo? Zamani unajua Waislamu tunaswali mara 5 kwa siku. Sawa? Kuna mijengo unaweza enda kama hapa hivi ndani ya umo, tuseme area ya Kiislamu. We ni mgeni umefika pale, unataka kusali, haujui utasali yapi kwa sababu huoni msikiti. Maana nyumba za zamani zinajengwa karibu sehemu zote zinafanana fanana. So walikuwa wanaitofautisha na jengo zingine, wanaweka juu hiyo inaitwa nini? Mwezi na nyota. Tena inawekwa nje, sio ndani, ili kama alama tu ijulikane ile ni nini? Ile ni msikiti. Mfano leo ukitaka kujua ile jengo ni kanisa, utaijua kwa kitu gani?
Msalaba.
Msalaba. Simewekwa nje.
Naam.
Si ndio? Ni Mungu alisema mkijenga kanisa mweke nje msalaba. Kuna mahali Mungu ameongea hivyo?
La.
Hakuna. Ushaona eh? Kwa hiyo vile utaona kwamba ile ni kanisa iko na msalaba. Ukishaona tu msalaba unajua ile ni kanisa. Hata kama imejengwa tu kibanda. Ukiona msalaba uulizi mtu, unajua hii ni kanisa. Sasa na kwa msikiti nayo, ili ujue kwamba hii ni msikiti, alama inawekwa ni nini? Ni nyota na mwezi. Ushaona? Na sio lazima, sio lazima. Kuna misikiti mingi hata ukitembea Eastleigh, ile yenye imejengwa design ya msikiti mtu anaona ile ni msikiti hata iwekangwi. Ile unaona imewekwa hiyo star ni ile kidogo jengo yake mtu hawezi kuitambua haraka. Tena huwa exactly. Tena huwa inawekwa nje, sio ndani. Ukiingia ndani hakuna. Sio ishaelewana? Sasa kuna watu wanasema Waislamu wanaweka ile kwa sababu wanaabudu. Je, ni kweli? Nisomee 41:37 kwanza. Tusikie. Ile huwa inawekwa nje sio ndani. Ni kama leo Kenya iko na bendera, sio? Siko na bendera. Bendera ya Kenya inafanana na bendera ya Tanzania? Hazifanani. Bendera ya Kenya inafanana na Uganda?
Hazifanani.
Inafanana na Jamaica? Kwa hiyo kila nchi iko na bendera yake, si ni kweli?
Naam.
Leo watu waende Olympic washindane, wanaenda mbio, sawa? Ukiona bendera ya Kenya hautauliza, utajua ule ni nani? Ule ni Mkenya. Ukiona bendera ya USA star na blue blue, utajua ule ni nani? Si unaona?
Hata timu ya boli.
It's just a symbol.
Hata timu ya boli.
It's nothing more than that. Ni kwamba tu ujue ile jengo ile ni nani? Ile ni msikiti basi. Lakini zinakuanga nje sio ndani. Sasa Mungu amezungumza nini kuhusu nyota na jua katika ibada? Soma.
Bismillahirrahmanirrahim. Na katika alama zake ni usiku na mchana na jua na mwezi.
Unaona, alama za Mungu ni usiku na mchana, bi maana ametengeza usiku, ametengeza mchana. Hiyo ni alama ya kuwa kwa Mwenyezi Mungu yuko.
Basi msilisujudie jua wala mwezi.
Mungu amekataza tusujudie jua wala nini? Amekataza. Bi maana jua usisujudie, mwezi usisujudie, na nyota pia usisujudie. Kwa hiyo ikifika katika ibada hatuwezi tukaabudu jua wala mwezi. Na iko nje, sio ndani. Rafiki yangu shanielewa?
Lingine hapo kuna kitu amenotice hapa tukiwa tunaendelea.
Una swali lingine?
Naona hapa kwa Biblia tunaifungua na hii side. Alafu kwa hii Quran ni ipande.
Kwa hiyo Biblia inatoka kuanzia left kwenda wapi?
Right.
Sio?
Naam.
Na Quran inatoka kutoka right kwenda wapi?
Left.
Left.
Left, sio? Wewe ukiwa salamu alaykum, wa salamu warahmatullahi, hali yenu? Kwa salama eh? Mashallah. Ukiwa shule ukipata kitu unawekewa nini?
Sahihi.
Right, sio? Bimaana okay, tutasema tu kwamba ndio iko sawa. Lakini ni maandishi yani za Kiarabu na maandishi mengi ya kutoka upande za huko Uarabuni zinaanzia hivyo.
Ukisoma hii Arabic hapa, unasoma kuanzia hapa ukikuja huko.
Ndio. Kwa hiyo ni maandishi
Translation yake unasoma kuanzia hapa 84 ukienda huko.
Unaona eh? Ushaona eh?
Na vice versa.
Kwa hiyo ni maandishi yalivyo. Kama Kichina inaandikwa vitu kutoka juu kwenda wapi? Chini. Ni maandishi tu ilivyo. Haina yani haina any effect. Na kama ni kwa usahihi sitakuwa sawa, kwa maana sisi tunatokea right kwenda kushoto. Nyinyi mnaanzia kushoto, mkija kukulia inakuwa hapo kuna tatizo kidogo. Rafiki yangu nikupe chance.
Hebu tuulize swali moja sasa kwa Waislamu. Na kwanza hata jina yako sijajua. Jitambue, unaitwa nani?
Naitwa Jude.
Jude, eh? Asante. Mkristo sio?
Eh.
Haya, chance kwako sasa. Na wewe naye mimi najua labda utakuwa na swali moja mbili kwa Waislamu. Hebu tuulize.
Swali yangu ya kwanza ni wamesema vizuri tusi shudujie
Sujudie jua na mwezi.
Jua wala mwezi.
kwa nini kwa Bible tunaambiwa do not worship any heavenly bodies or anything yenye ikuwe ni creature, ikuwe ni samaki ama hata nini.
Kwa Qur'an. Exactly. Exactly.
So kuna hii mchoro fulani naonanga Waislamu wanakuanga nayo. Hiyo mchoro inakuanga kama imeangalia east na inakuanga so precious to you guys that a kind of a holy place.
Poa sana.
So najulizanga sana,
Vijana wetu wako hapa leo.
Mashallah.
Nimekutafuta na
Vipi?
najulizanga sana ni mbona okay, kama hiyo sijui ni wapi huko, naionanga tu kwa Alfajira Waislamu wanazunguka hiyo na ni wengi sana na wanaabudu hiyo mchoro hiyo.
ndio watu naona mpaka kwa comment wanamtetea. By the way, uliona hiyo clip?
Sijaielewa ni mchoro gani, but it's kind of a drawing. Then hadi pande ya art world, mi ni artist by the way. So kuna huyu Muislamu alikuja akatupa hiyo project, akatupa hiyo project ya kumchorea hiyo kitu.
Ana? Wewe ni artist?
Yeah.
Kitu kama black hivi.
Yeah, na iko na patterns. So hii kitu like ukifanya in the best way, walikuwa wanaitolea pesa mingi sana.
Aha.
So nilikuwa najiuliza, okay, kama Muhammad is an heavenly being, mbona mnaabudu hiyo ako kamcho? Sijai understand mbona mnaabudu hiyo.
Haya. Hassan, nakuhitaji hapa tusome. Umeuliza swali mzuri. Na sasa wewe ni artist na hujatembea na hizi nini zako, ningependa hata kuona at least moja au mbili.
Pia mimi leo nimetoka church.
Okay. So hiyo kitu nasema inaitwa Al-Kaaba. Hiyo ni msikiti. Ushasikia? Na ni msikiti ambayo imetengezwa na Ibrahim. Abraham.
Abraham moja.
Abraham huyu mmoja.
200.
Abraham ndio ametengeza hiyo msikiti akiwa na kijana wake anaitwa Ismaili. Ndio Ishmael kwenyu, sio? So unajua alipotoka kule wakiwa na Hajiri na Sarai wakati wamekosana, alimchukua Hajiri akampeleka akamweka hapo Maka. Akimweka hapo huyo tumeita Hajiri sisi. Alikaa pale mpaka ule Ismail. Exactly. Mpaka akawa mkubwa. Kijana sasa kwa mtu mkubwa. Ibrahim akarudi wakajenga hiyo msikiti. Unasikia? Tunaita Al-Kaaba ama msikiti. Na hiyo msikiti hatuiabudu. Hiyo msikiti tunaelekea tu hapo wakati wa ibada. Sawa? Kwa nini tunaelekea hapo? Tunaelekea hapo ni kwa sababu ni sheria ya Mungu. Amesema mahali ambapo kwamba yeye amepachagua uelekeze uso wako pale. Ushaona? So sisi Waislamu tunaabudu tu kama tumeelekea bas.
Naona imewekwa kama imeangalia east. Ndio maana imewekwa kama imeangalia east.
Tukiwa Kenya labda. Kwa sababu kila mahali kila mtu huwa si ni upande huu, sio eh? Jua inatokea huku, huku ni east. It's not east exactly, it's north. Iko upande huu.
Yaani pandele jua inatoka asubuhi, mkono yako ya right iangalie huko.
Ushaona?
Huko ndio east.
Unaona? Exactly.
Alafu hapo mbele ndio wewe una face. Jua inatoka mahali huko, ni make sure mkono yangu mahali nani angalia ndio exact inafaa tuangalie.
Exactly. It's not in the east. Exactly. Ni north, it's north.
Kwa ni direct tumepata ile compass.
Ushaona?
Tukiwa hapa Kenya.
Kwa hivyo ni sheria ya Mungu ambaye ametuambia ndani ya Quran. Hebu nisomie Quran 2:149. Ni katika sheria zake. 2:140 Quran hiyo.
Shafungua hiyo.
Quran kwanza.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na popote uendapo
Unaona Mungu asema popote uendapo, bi maana dunia mzima nyinyi Waislamu popote mtakuwa.
elekezeni nyuso wako kwenye msikiti mtakatifu.
Mungu anamwambia hapa alikuwa anazungumza na Muhammad. Aambie popote utakapoenda. Kwa mfano huko Maka, huko nje ya Maka, maana alikuwa anatembea kando kando kwingi. Anaambia popote atakapokuwa aelekeze uso wake kule wakati wa ibada. Ambaye ndio sisi pia tunafanya nini? Tunakopi alivyokuwa Mungu alivyomwambia. Hebu endelea.
Hiyo ndiyo haki itokayo kwa Mola wako mlezi, na Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika na mnayoyatenda.
Aha. Unaona eh?
Kwa hiyo ni Mungu amesema kwamba ni haki yake kwamba waumini wanapokuwa wanaabudu watu wote waelekee sehemu moja, waweke nia yao moja pahali moja, na akili yao iko pahali. Hiyo ni sheria ya Mungu ndani ya Quran. The same same thing Mungu ame mention the Bible in the Torah. Unaona? Torah amepewa nani? Eh?
Tora.
Eh.
Sija.
Ah, rafiki yangu, swali rahisi hivyo kwa uenda church wewe mwisho ulienda lini?
Last Sunday.
Eh?
Last Sunday.
Kweli? Na hujui Taurati amepewa nani?
Tora.
Eh. Na dadangu, Taurati amepewa nani?
Sijui.
Nyinyi mko serious? Mmefanya CRE shule? Ama siku hizi ilitolewa? Mmefanya? Mnakosaje kujua alipewa nani Torah ni nani? The law, nani alipewa?
Oh, Moses.
Si ni Moses, Taurati. Ushaona?
Hiyo jina ni.
Jina ni ngumu hiyo.
Taurati.
Mimi Swahili, Swahili tuko.
Haya, hebu nisomee 12:5.
Lakini Torah mimi sikuwa nadhani ni the law.
Ni the law, Taurati.
Taurati 12:5 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Si imeandikwa hapa. Kumbukumbu la Taurati. Ni lakini nyinyi mnatumia kizungu kwa nini?
Unajua si
Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote zote,
Mahali Mungu atacha. Hii maneno unajua anaambia Moses, anaambia pia Waisraeli. Rafiki yangu njoo keti hapo, simama hapo. Sawa? Anaambia nani? Anaambia Moses, na wakati huo pia anazungumza na Waisraeli. Anawaambia mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu. Twende.
apaweke jina lake, maana ni makao yake.
Mungu apaweke jina lake, maana ni makao yake.
Elekezeni nyuso zenu hapo
Mungu anaambia Waisraeli wote waelekeze nyuso zao hapo huko kumaliza, na we uende huko.
na muende kule.
Ushaona? Kwa hiyo Mungu alikuwa ashaambia zamani Moses kwamba pahali atakapochagua Waisraeli wote waelekee kule. Swali inakuwa Waisraeli walipokuwa wanaabudu siku hiyo mpaka leo kuna mahali wanaelekea. Unajua hivyo? Ni wapi wanaelekea?
Kanisa.
Hapana. Wanaelekea katika jengo ambayo inaitwa hekalu la Suleiman. Waisraeli tangu zamani wakati wa Moses. Ushaona? Hiyo kizazi mpaka kuja Yesu. Mpaka Yesu ametoka, mpaka leo Mwisraeli pahali yuko, hata akiwa hapa Kenya, hata face penye hiyo nini, penye hiyo nyumba iko. Hiyo ni mafundisho yao. Nyie hamjui, lakini ndio nilikuwa nasema mkisimama dakika 5 mtafaidika. Ushaona? Kwa hiyo wao walikuwa wanaelekea kule na sisi tunaelekea wapi? Another thing nataka niwapatie pia faida ambaye najua hamjui. Hiyo msikiti hiyo ambayo unasema ni jengo, sifikiri ni kidogo, ni kitu kubwa sana, ni msikiti hasa. Ushaona? Ilijengwa na Ibrahim na Ismail. Na hii hekalu la Suleiman, ule ambaye kwamba aliweka foundation stone, alilay down the foundation stone, bado ni Ibrahim. After 40 years ametengeza ile ya Maka. After 40 years akaweka, aka lay down foundation ya ile hekalu la Suleiman. Na leo Waislamu ndio wanaswali huko Jerusalem. Unaona walikuwa wanapigana juzi sana na Wapalestina. Waislamu ndio wako mpaka na ufunguo ya hiyo nini? Hekalu la Suleiman mpaka leo na kesho. Ushasikia? Kwa hiyo ni sheria ya Mungu kuelekea kule.
Yangu umeshanielewa? So we are not Quran.
Ndani ya worshiping that stone or whatever unasema. Sisi tunaelekea tu pale, lakini tunamworship Mungu, tunajua yuko juu. Kama vile Waisraeli waliambiwa waelekee kule, na pia wanaelekea kule, lakini wanajua Mungu yuko juu. Ushanipata vizuri? Another question.
I think for now nitaachia tu hapo. Juu it's a lot to process actually.
Tuachie hapo.
Na masaa pia ni machache.
Masaa ni machache, lakini mshafaidika.
Nimefaidika sana juu nimekuwa nikijiuliza maswali and stuff. Nimepata some sense zenye at least zilikuwa zinanichanganya changanya.
Thank you.
Nitaenda nifanye research kidogo peke yangu, so next time tukipatana maybe earlier nitauliza sasa zile relevant kabisa.
Aha. Yeah. Lakini sasa ubaya umetembea bila kalamu, sasa haina shida.
Haina shida.
At least
Wapatie link ya
Kuna note.
umepata idea.
YouTube, wapatie link.
Si uko na smartphone?
Yeah.
Okay. Hebu nipe namba, nitakupea link ya YouTube yangu and then utakuwa unafuatilia.
Yeah.
There are so many videos pale ya different topics and then you learn a lot.
Okay.
Nipe, chukua namba yake usave vizuri. Haya, na wewe uko nayo? Imeisha. Sister Chelsea? Imeisha. Rafiki yangu Runi? Imeisha. Haya, na wewe pia imeisha. Kwa hiyo mimi nimefurahi. At least mmenipa masikio yenu, mmesikiliza maneno ya Mungu na nyinyi naye pia Mungu awabariki. Sawa? Wewe afanye upite form 4 uingie uni.
Sio eh? Ukienda uni unataka kusomea nini?
Vitu mingi sana.
Vitu mingi. Course gani ungependa mzuri sana?
Course mzuri. Ningetaka kwenda arts.
Haya. Na Sister Chelsea naye ufanye bidii, Mungu akubariki, usome, upite mtihani vizuri mpaka ufike university, sawa? Na Runi uko ngapi? Uko class gani?
Wapitie hapa wote Sunday tuwapatie vitabu zao.
Leo sijatembea na vitabu but I have always natembea na free literatures, niko na Holy Quran free, but leo nimetoka kuchelewa, nimekuwa Isli, nimechelewa.
Mnakuanga hapa kila Sunday.
Mostly on Sundays.
5.
Sijui kama mtaenda ushago. By the way, mnaenda kukula Christmas sio? Ni nini Christmas anyway? Si unasherehekea Idi?
Mtufundishe, mtuambie Christmas ni nini? Nyinyi ni Wakristo ambao mnafuatilia bana, at least tupate
Christmas ni kuzaliwa kwa Yesu.
Kweli?
tujua kitu.
Tuna celebrate kwenye
Ni una uko sure?
Eh.
Na wewe uko sure?
Yeah.
Ah, wacha niwapee dose ndo muende na wewe.
Mi Christmas mi sisherehekei, siko sure nayo.
Wazi, karibu katika Uislamu.
Wewe usherekea uko sure.
Wewe utaitwa Omar.
Kusema ukweli, wacha niwaambie kitu kimoja. Nyawapa tu, hii ni free. Hii ni bonus. Haikuwa katika kila mtu ameuliza swali, lakini nimekuja tu, it's just a bonus. Naongezee ndio muende.
Simama mbali, kuja mbali.
In the Bible,
Sio mwoga, wewe ni ndugu.
in this Bible na other Bibles, hakuna mahali imeandikwa the birth of Jesus Christ.
Simama hapa.
Hakuna mtu anajua hiyo date.
yeah, kuna
Hakuna.
Ya ukweli.
Ukweli kabisa hakuna. Ushasikia? Na hakuna mahali imemention kwamba yeye alizaliwa tarehe 25 of December. But tarehe 25 of December kuna watu wengi ambao inajulikana wamezaliwa. Anyway, tuache wale watu wengine. The only incident ambayo kwamba ina mention on that day. Sawa? Yaani nyie ndio msherekee tu mkijua. Semeni tu tunakutana marafiki, jamaa na nini, kule kule mfurahi. Lakini ukweli ile Biblia inazungumza ni tarehe hiyo. Hebu 52:31. Hii ndio the only recorded event on that day in the Bible.
Hii ndio mna celebrate.
It's only hii tu ndio inapatikana.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, yani Disemba,
Unaona? Mwezi wa 12 ni December, sio?
siku ya 25 ya mwezi, yani 25 of December,
Unaona 25th of December ndio tunasema amezaliwa Yesu, sio eh? Sasa sikia.
Evil, mimi naisoma vizuri vile imeandikwa, Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Unaona? Kumbe siku hiyo kuna mtu ambaye kwamba alikuwa amefungwa ni mkora, anatolewa katika gereza. Hapa Kenya tunasherehekea hiyo siku tukisema ni Yesu amezaliwa.
Kumbe ni jambazi.
Kumbe ni mtu ametolewa kwa nini?
Jambazi.
Hiyo ni Jeremiah chapter 52 verse 31.
Yeremia 2:31.
Sasa Mungu anataka msherehekee nini? Sisi Waislamu tunasherehekea nini? Idi, sio? Haya, 9:5 Hosea, hebu angalia, ama 16:14.
Hosea 9:5. Nimekaa bila kusoma
Wewe angalia tu ile Mungu anataka msherehekee, alafu muangalie nyinyi mnasherehekea nini na Waislamu wanasherehekea nini. Anyway, nawakaribisha katika Uislamu. Uislamu ni bure. Tunaamini Mungu ni mmoja, Muhammad mtume wa Mungu, Yesu mtume wa Mungu, tunampenda sana na wote walikuwa ni Waislamu kama
Basi Hosea ilikuwa inafuataga
Hosea iko hapa kule karibu mwisho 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 hizo area.
zile vitabu ndogo ndogo.
Wacha tusome hii moja alafu muende, sio eh? Baridi imeingia eh? Haya, Hosea tuwapee faida moja waende, ndio hiyo.
Hosea 9:5. Ndio hiyo 9:5.
Sikia ile kitu mnafaa msherekee.
Mtafanya nini? Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
Mungu anauliza, mtafanya nini katika siku ya mkutano ya Idi? Twende.
Bible ya 1952 ilikuwa mzuri hata kama wanaibadilisha. Na katika siku ya karama ya Bwana.
Karamu ya Bwana. Na katika siku ya karamu ya Bwana, bi maana sherehe ya Mungu inaitwa Idi. Waislamu, Hosea 9:5, Hosea chapter 9 verse 5. Enda msome.
Karibuni katika Uislamu.
Haya, kwa hiyo mimi nawakaribisha. Umempe namba eh?
Old Testament.
Old Testament. Umempe namba?
Namba nimechukua yake.
Umeflash?
Hapana, sija flash. Karido yangu kidogo imefika pale
Mflashe. Haya basi kata kwanza nichukue hiyo. Haya, dada zangu, ndugu zangu, nimefurahi. Sawa. Mungu akijalia tunaweza kuwa hapa Jumapili. Tupate, na mkiwa mna marafiki wengine walete, tuzungumze, at least to change ideas. Sio lazima mko Waislamu, unaona? Na pia nyinyi, if you have something you tell us.
na sisi tumelearn kitu from you guys.
Sijui mshanielewa?
Ndakuja na ndakuja.
Fanya ka research kazuri.
صل